Yes, hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. Niko na DJ Sama Bill Sepewis.
Yeah, we say baby.
Stay tuned kwa ajili ya mwongozaji wa video maarufu Tanzania Luka Swahili is going to be in the building tonight.
Mm.
Stay tuned pia kwa ajili ya Nay wa Mitego.
Yeah. Eh, bwana Baba Yaga huyo.
Yes.
Mm.
Baba Yaga, the Boogeyman.
Eh. Eh, mbele kwa mbele.
Bana, kaa tayari kwa ajili pia ya mtu kutoka Taxify, mwakilishi wa Taxify atakuja kupa habari juu ya Taxify, huduma zao na jinsi gani ambavyo unaweza ukazitumia zaidi kwenye mikoa tofauti Tanzania.
Eh. Mm. Ndio.
Nilikwambia nitazungumza na Anita ambaye kwenye E-News unakumbuka wiki iliyopita aliitwa jina ambalo labda alikuwa sahihi.
Eh. Mhm.
Bright alimuita Anitha Chawote.
Eh. Aha.
Na unajua mwanamke unapomuita kitu fulani afu Chawote ni kama kumkosea heshima hivi.
Eh. Ah, no my. Eh, yani hiyo Chawote kwa sababu Bright katoka Morogoro, ila sisi Dar es Salaam huku vijana tunasemaga SU.
ICU, SU, shirika la umma.
Eh, SU. Shirika la umma. Eh. Huyu mzee wangu bwana.
Anita, mambo vipi kwanza?
Eh.
Poa, niambie.
Ongea kwa sauti watu wakusikie, sawa eh?
Mm.
Hivi kabla ya kuwa na Bright, ulikuwa na mahusiano ya aina gani na huyu msanii mwingine ambao ndo Gib Carter?
Yalikuwa ya kawaida.
Mtu na mpenzi wake au
Eh, mtu na mpenzi wake.
mlikuwa pamoja kwa muda gani?
Kama kwa miezi 6, kwa sababu huwezi kukaa na mwanaume siku zote jamani.
Eh?
Si unachoka?
Ah, kwa wewe huwezi kudumu na mtu.
Sio kwamba siwezi kudumu, ila sasa unajua kuna vitu vinakuwa vinakosekana.
Ila.
Unajua mtu akiingia katika mahusiano anakuwa anajisahau.
Mm.
Kwa hiyo hicho kitu mimi nakuwa sipendi yani.
Okay.
Sasa kama wewe kwa mwanaume kitu gani akijisahau kwako unapiga kibenki.
Matunzo.
Matunzo zero unit.
Yeah.
Sasa matunzo gani nataka hiyo mfano nini?
Unajua mwanamke ana matunzo mengi. Yaani hata nikianza kuelezea hapa tutakesha.
Mm.
Labda tupe mawili.
Wewe kwani hauna mke?
Mimi na mwanamke wangu ila ana hela, sasa sijui nimpe nini.
Sasa basi wewe umepata zari.
Yaani ndio kibaya. Ah, ila sijapata Hamisa.
Eh.
Ehe. Eh.
Bana, Bill Sepenga anasema mwanamke wake ana hela, sasa hajui ampe nini.
Eh, man, sasa mwanamke wangu independent woman.
Da.
Sasa kwani nitawazia matunzo sasa hadi sasa niende na ndoo nikaongeze maji baharini.
Hongera.
Nitakuwa najisumbua tu.
Bana Anita.
Hongera sana.
Eh.
So, ilikuwa ulikutana vipi na Bright?
Bright kwanza alichukua namba yangu, sijajua alipata kwa nani. Ila kuna siku alinipigia simu nikamuuliza yeye nani, kwa sababu mimi nilikuwa sina namba yake.
Mm.
Yes.
Akanipigia simu akaniambia, mi Bright sijui hivi na hivi, nilikuwa nakusalimia tu. Kwanza akaanza na salamu.
Mm.
Ikaendaenda kama wiki, akawa unajua tena akaanza kuleta mbwembwe zake.
Mm. Eh?
Basi mwisho wa siku tukaelewana.
Kaelewana.
Yaani sio kuelewana kivile tuka
Nimeelewa.
Eh, maana kuna kuelewana kwa hela nyingi, labda kuna dau limewekwa juu ya meza.
Awali nilipozungumza na Anita alisema kwamba alikuwa anamuomba Bright aache kumpigia simu usiku akiwa na haja zake.
Eh. Eh, bwana.
Labda nikuulize tu swali la kiutu uzima zaidi. Mlikutana labda kimwili na Bright mara ngapi?
Eh?
Mara ngapi? Ukipiga mahesabu haraka haraka.
Eh? Eh? Mm?
Si zaidi ya mara 10.
Eh, bwana.
Sio zaidi ya mara 10. Alikuwa anakupigia simu yeye au ndio ulikuwa unamtafuta?
Alikuwa ananipigia simu yeye mpaka sasa hivi mbona ananipigia?
Eh? Eh, bwana Bright nitampigia mimi hapa.
Ananipigia.
Eh, endelea.
Ananipigia. Mpigie sasa hivi.
Anakupigia anakuambiaje?
Analeta stori zake tu afu ananiambia kwamba sasa umefanya nini katika media? Nikamuuliza, nikamwambia sio mimi, unajua Issue ameanzisha yeye, kwa hiyo mimi naona bora iendelee.
Okay,
Ah, ila mzangu katika huyo aitwa nani msanii mwingine?
Gib Carter.
Kikata.
Gibkata na Bright nani kidogo kwenye masuala ya matunzo alikuwa anajitahidi tahidi yani. Au ndo anaibuka geto unakutana na zege na soda. Eh, au unakutana na vijiwi se.
Wote wapo sawa kwa sababu mimi napenda bwana nimiliki mwanaume.
Eh, unaona?
Yeah.
Unaona?
Okay, so basically tunazungumza naye kwa sababu jina ambalo aliitwa na Bright kwenye E-News ni Anitha Chawote. So na wewe ukamuita pia Bright Chawote. Nataka nikuulize tu, na alikubali hilo jina?
Mimi silikubali kwa sababu kwanza nimeshamwambia aniombe msamaha mbele za watu, kwa sababu unajua ukiitwa Chawote mtu yote anaweza akaja akakuchombeza akakwambia Anita yule, basi ngoja na mimi niingie kidogo, ngoja ni test labda na mimi naweza nikaingia ingia, unaona?
Eh. Ngoja nitesti zari.
Kwa hiyo Chawote inakuwa sio yani
Kweli kweli.
But
Kwani
amebutu.
wewe ulikuwa na Bright, wewe
wewe ni Chawote kweli lakini?
Sio Chawote mimi we.
Ah.
ulikuwa na Bright wakati unajua kwamba Bright ni mshikaji wake Gib.
Kuwachanganya washikaji wawili, wewe kwa nini ulifanya mambo kama hayo? Ndio kawaida yako kuwachanganya washikaji wawili?
Wamejichanganya wenyewe, sijachanganya mimi.
Eh?
Mimi sijachanganya.
Si atushangaa mimi na mzee wangu Sam Misago.
Ah, anaanzaje sasa?
Yupo umemkubali zaidi na uko tayari kuendelea kuwa naye?
Sijaona kwa sababu huyo Bright mwenyewe kanizingua.
Eh? Kakuzinguaje?
Kanizingua kwa sababu amenitusi, unajua ukiitwa Chawote.
Hata sikakutusi baadaye, yani kwani yani sio kieleza basi ila za kimapenzi tu. Yaani achana neno Chawote, ila kati ya wale wawili yani ambao unaweza kusema naye.
Kama ni hasira za kimapenzi basi na mimi ninazo. Kwa hiyo yani ligi iendelee. Labda aje kwa staili nyingine.
Yes, so huyu ndo Anita ambaye tulikuwa tunamzungumzia siku chache zilizopita kwenye E-News. Aliitwa Chawote na leo anasema kwamba yeye hataki kuitwa Chawote na anataka Bright amuombe msamaha. Ni kweli alikuwa na washikaji ambao ni wasanii wawili na alitoka nao, baada ya kutoka na Giba akatoka na Bright. Na amesema hawaelewi tena wote, yani yuko tayari kuwa single girl, ila Bright bado anaendelea kumsumbua.
Piga piga simu nini?
Yes.
Message kidogo, mara kwenye status ka comment.
Anataka nini? Labda tuulize anakutafuta kwa mida gani na anataka nini?
Sijajua mwenyewe kwa sababu sina muda wa kumfuatilia kwa sababu kwanza yani kama ana mashetani muda mwingine.
Eh?
Kama ana mashetani yani haeleweki. Kwa hiyo ananisumbua, kwa hiyo kwanza sina time naye.
Jamani, jina la Anitha Chawote liishie hapa, sawa?
Tena likome kabisa.
Ila kama lina kiki hilo.
Bana, huyu ndo Anita bana ambaye alikuwa anatoka na Bright na Gibkata kupitia, ila sio Chawote.
Ila sio Chawote.
Sio Chawote.
Unaona bana? Kupitia Friday Night Live ya EastAfricaTV. I hope tutampata Bright anytime wiki zijazo, atakuja kuzungumza naye yake.
Ndio.
Tuenda for a short break, nikufahamisha kwamba niko na Neo Mitego. Kuna video yako, si ndio eh?
Mimi naona mzangu kwanza tusende break tuangalie video yake au unaonaje hilo swala hilo?
Tuangalie video yake kwanza. Okay, let's go.
It's new Alamein pop on the track.
Akili inaniruka the way vile umeumbika, yeah. Yani nimeridhika the way vile umeniweka. Na I like the way you treat me. Sikuvijua vingi pale pale kani teach me. Nakukosea lakini tumepitia mengi yasina maana, piga chini. Wendo barafu wa moyo wangu, mwingine sitaki. Umeshika safu ya moyo wangu, kwako ndo tamati. Wendo barafu wa moyo wangu, mwingine sitaki. Umeshika safu ya moyo wangu, kwako ndo tamati. Nitakuwa na wewe milele, milele, usijebadilika milele, milele. Nitakuwa na wewe milele, milele, sitobadilika milele, milele. San, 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 san. Usijoka nichiti, nimekupa kiti ili unitunzie. Bila masharti nimekaza nati kwako nitulie. Usijoka nichiti, nimekupa kiti ili unitunzie. Bila masharti nimekaza nati.
Yes, Anita kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV, umetoka kutazama video yake. Bill Sepenga alikuwa anampa ushauri wa kulitumia Anitha Chawote kama jina lake la kisanii.
Anita Chawote mimi naambia kama ndio linaenda kabisa Anitha Chawote yani afu muziki yani kwani wewe Chawote kweli?
Wewe unaongea tu unajua. We.
Wewe sio Chawote, tumia Anitha Chawote.
Wazazi wako walivyosikia hilo jina na walivyosikia ile interview ya Bright walichukuliaje?
Kwanza walinipigia simu, unajua mama akiwa ananipigia simu anaanzaga kwa upole kuongea na mimi.
Mike.
Lakini sikio kaanza, wewe nini mama? Ndio umefanya nini sasa katika media? Alifoka kwa sababu unajua wazazi wangu mimi hawapendi nifanye muziki.
Oh.
Sasa ilivyotokea hii issue bwana Bright bwana, yani kwa kweli niombe msamaha yani.
Hiyo sawa, msamaha atakuomba, lakini mimi bwana mimi naomba niongee na Angel, niongee na mama yake Anita bwana hapa kwa kamera gani?
Niombe msamaha.
Au niongee naye hapa?
Wanakuona.
Bwana mimi naomba bwana mama Anita bwana. Hii jina la Anitha Chawote bwana akilitumia sio mbaya. Yaani kwa sababu wewe sio Chawote kweli.
Sikia, ni brand tu.
Mimi namwombea kwa mama yake. Ni brand tu bwana wewe Anitha Chawote.
Unajua kuna wasanii washaharibu majina yao mpaka sasa hivi.
Wewe uzuri wako hujaribu ila unakuwa umepewa na umelipokea.
Unaweza unasikia mwingine anaitwa Anita Kaptura.
Hiyo.
Nani Kapsuruali, unaona?
Sema Anita Chawote. Lakini najua kuimba. Unajua mimi sikutegemea kama unajua kuimba hivi. Yaani wala siongopi.
Umetazama video mpya ya Anita, unaweza kumcheki yuko Instagram.
Anita Clement Official, yani bila kuacha nafasi.
Umeona hivyo ambavyo hata alipendeza.
Anita Clement Labda baadaye atabadilisha
Official. Yani bila kuacha nafasi.
Anita Chawote OG.
Anita we.
Kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV, Anita alikopa. I hope mmeenjoy video yake. We go for a short break and we'll be right back. Kaa tayari kwa ajili ya Neo Mitego, kaa tayari pia kwa ajili ya Luka Swahili.